Ndugu zangu, washarika wenzangu katika usharika huu wa Msasani, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Ni msimu ambao kwetu sisi ni wa muhimu sana, wa mavuno. Na katika msimu huu wa mavuno kuna vitu vikubwa viwili ambavyo tunakumbushwa kupitia mavuno haya. Jambo la kwanza ni kusherehekea yale ambayo Mungu ametutendea sisi. Ninajua kwa namna mbalimbali tumeweza kuwa na nguvu na Mungu ameweka vyanzo vya mapato mbele yetu vya namna mbalimbali ambavyo kwa nguvu ambayo Mungu ametupa tumevitumia kuweza kupata mafanikio ambayo tumeyapata. Lakini katika maeneo mbalimbali kwa namna za baraka, ule uwezo wa kuzalisha na baraka nyingine nyingi tu, lakini kipekee yeye kuwa pamoja nasi na kutukubali kama watoto wake, basi hayo yote yanatufanya tuweze kusherehekea kwa kuwa yamekuwa ni mafanikio makubwa sana katika safari yetu ya imani na safari yetu ya wokovu kipekee katika mwaka huu mzima. Baraka zote hizo ni kuendelea kumtukuza Mungu na kumshukuru. Kwa hiyo tunapoingia katika mavuno na katika ile tarehe 29 mwezi wa 10 2023, basi tukumbushwe hilo kwamba tunasherehekea haya yote ambayo Mungu ametendea, wema wake, utawala wake katika maisha yetu. Na jambo la pili, katika kusherehekea huku na katika furaha hiyo kwamba Mungu ametutendea na Mungu ameonekana kwetu, tunakumbushwa kwamba sisi ni tegemezi kwa Mungu, tunamtegemea Mungu. Sio sisi kufanikiwa katika yote haya na si kwa ujanja wetu, lakini ni Mungu mwenyewe amewezesha. Kwa hiyo kwa kuwa yeye Mungu ndiye amewezesha, bado tunamhitaji. Kwa hiyo hii inaenda kutupa mwanzo mwingine mpya wa kuingia katika msimu mwingine wa mavuno. Kwa hiyo tutakuwa na kazi zetu mbalimbali, tutakuwa na shughuli zetu mbalimbali. Basi hivyo vyote viendelee na utawala wa Mungu katika maisha yetu, ili Mungu pekee akaendelee kubaki yote katika yote. Na tunapo hitimisha msimu wa mavuno, basi unaanza msimu mwingine mpya wa Mungu kuendelea kututunza, Mungu kuendelea kutuongoza na Mungu kuendelea kutufanikisha, yeye akiendelea kulinda uhai wetu na kutunza afya yetu, ili tukapate nafasi nyingine ya kuendelea kusherehekea yale mafanikio ambayo anatupa. Na sisi kama wana Msasani tuna neno letu ambalo linatuongoza katika kipindi hiki kutoka ile Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 17b unasomeka: nami katika unyofu wa moyo wangu nimeyatoa haya yote kwa hiari yangu mwenyewe. Anasema hiari yashinda utumwa, kwamba unapokuwa we mwenyewe ndani yako kutokana na thamani ya Mungu mwenyewe katika maisha yako, basi unajikuta tu bila kulazimishwa kusherekea kwa maana ya kufurahia mema, lakini kukumbushwa kwamba yeye Mungu tunaendelea kumtegemea katika yote. Kwa hiyo mashangilio yanatupa pia mwanzo wa kuendelea kumtegemea Mungu katika maisha yetu. Unyofu wa moyo ni kuendelea kutambua kwamba Mungu yupo na utawala wake upo kwetu na utawala wake ndiyo heri yetu, na bila yeye sisi hatuwezi kitu. Na haya yote basi yakaendelee kutuimarisha katika imani na katika msimu huu, ili Mungu pekee akaendelee kuwa Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, anachokianzisha akikamilishe yeye pekee, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.